Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaleteni hadithi ya mvuvi mwenye tamaa. Amekuwa akijishawishi siku zote na kusema ndani ya roho yake anahitaji kuwa tajiri wa kumiliki mali kila sehemu yote ndani ya huyu ulimwengu. Wamekuwa wakimsifia. Huyu ni kijana amekuwa akiishi na mke wake, lakini baadhi ya maisha ambayo alikuwa akimfikia ametamani siku moja kumiliki mali. Ndio rafiki yake akamwambia kwamba inabidi uachane na kazi ya uvuvi, maana kazi ya uvuvi watu wengi huwa wanakutana na ajali za baharini. Alimwambia, ndugu yangu, rafiki yangu, hii ndio kazi Mungu amenichagulia mimi kwa kupambana mpaka nitafanikiwa katika maisha yangu. Lakini rafiki yake alimwambia na kutabasamu akisema kwamba basi kuna siku ukipata hela mimi nitakuonesha msaada wa bidhaa tofauti tofauti utakazouzisha kama zangu. Ndio amefurahi na kumwambia basi acha mimi nitampelekea mke wangu na hisi atafurahi kwa kile kidogo nachokimletea. Ila rafiki yake alimwacha na kumwambia kwamba hakuna shida, wewe ni rafiki yangu, mpelekee mke wako maana atakusifia kwa hicho kidogo unachompelekea. Amefurahi sana. Naam, karibu sana katika simulizi hii, msikose kusubscribe, kulike na kucomment. Tutapatia alama yetu ya kengele video zetu ziwafikie. Karibuni sana. Imekuwa katika majira ya usiku ndani ya giza kinene, ameonekana msichana ambaye alikuwa ni mrembo, kwa jina lake amekuwa akiitwa Jane. Jane amekuwa ni dada yake ambaye ya mvuvi, ila tetezi wanakuambia kwamba alifariki miaka mingi iliyopita, japo alikufa katika mazingira ya kutatanisha. Watu wengi wamekuwa wajui kipi kilichomuua na kumtoa ndani ya huyu ulimwengu. Sasa siku moja Jane ndani ya hichi giza kinene amekuja akitaja jina la mvuvi huku mara saba. Ndio mvuvi sehemu alipokuwa amelala na mke wake ameshtuka ghafla. Ndio mke wake akamwambia, nini mpenzi wangu, nipi washtuka ghafla, nini shida? Ndio mvuvi akamwambia mkasa yote mzima ambaye aliota ndani ya ndoto zake. Ndio mke wake alibahatika na kumwambia kwamba pole sana mume wangu, maana hizo ni ndoto za kutisha tu. Maana mvuvi amebahatika kupata msichana mrembo na katika kumuoa kumtia ndani ya nyumba yake, huku alikuwa akimhadisia mkasa ambao mzima aliota ndani ya ndoto zake kwamba alimuota dada yake alikuwa ni Jane alifariki miaka iliyopita huko zamani. Sasa ameshangaa kumuona amerudia tena katika ulimwengu, iko namuita jina lake mara saba na wala hakutaka kujua maana ndoto yake. Kisha akamwamsha mke wake na kumwambia kwamba inabidi unipikie niende kazini. Mke wake ameamka na kujiandaa akampikia, ndio akamwita mume wangu, karibu meza, nishamaliza kila kitu. Wamekuja wakachangia pale wakipiga stori wakazana wakadhalika. Kisha mume wake anakumwambia mke wake inabidi niende kazini, naomba nikuletee nini? Akamwambia hata chochote kile unacho. Mume wake amechukua safari na kuelekea, anachukua baskeli yake ili aelekee baharini, angalie kama ataenda kuvua samaki basi wale wadogo, ili aende wauzishe, waangalie chochote kile atakachokipata ili wachangie na mke wake, maana amekuwa amemfunza mke wake pale wanapokuwa wamekosewa akuwe mwenye subra, ila pale wanapopata furaha yake itawale ndani ya uso wake. Sasa mvuvi alipoelekea ndani ya baharini, huku amemfuata rafiki yake ambaye alikuwa akivua pamoja. Huyu ni rafiki yake ambaye ni mkubwa sana, kila sehemu ya baharini wamekuwa ni wao wawili wakivua samaki. Huku sasa mvuvi amekuwa alikuwa anavua samaki ili aende auishe apate pesa kidogo, basi angalie kama maisha yake atasonga mbele. Ndio rafiki yake akatokea na kumwambia mvuvi, naona wewe una bidii sana ya kuvua samaki, hivi kweli unaamini utapata pesa ngapi kwa hawa samaki? Mvuvi ametabasamu na kumwambia rafiki yangu, wewe usijali, mimi najua hapa na mimi nitapiga piga wale ambao watu wasiojua pesa ni nini, na mimi tutapata kipato kidogo. Hiyo siku mvuvi alipata wasamaki wengi na kwenda kuwauza mbali kuwauzisha. Rafiki yake na amekuwa akivua samaki, lakini huku alikuwa akijishughulisha na kazi bidhaa ndogo ndogo za biashara ya mambo ya watoto kama biskuiti na mambombo. Ndio mvuvi amechukua wasamaki wake na kwenda kuwauza, maana amekuwa amepata wasamaki wengi hiyo siku kipindi alipowavua pamoja na rafiki yake. Amekuwa akienda akilalamika akisema kwamba na nauzisha samaki wa samaki. Hiyo siku alipata wateja wengi waliomuuzia samaki. Alipomaliza amechukua pesa akazikusanya na kurudisha kwa mke wake na kumkabidhi. Mke wake amefurahi sana kwa bidii ya mume wake, maana mume wake alikuwa ni mwenye roho nzuri na mwenye bidii kubwa sana ya kutaka kuwa tajiri na kumiliki mali. Alitokea na kumwambia mke wake, hebu jiandae tuende kuuza chakula tukaemee. Basi wameelekea ndani ya baskeli yao wakaenda wakiongea, maana watu wakiwazubana kuwashangalia akisema kweli hao watu wawili wamekuwa wakipendana. Huyu kijana mvuvi siku zote amekuwa ni kijana ambaye mwenye tamaa ndani ya roho yake, lakini hakupenda kumwambia mke wake kwa sababu amehisi akimwambia mke wake atamletea shida kwa kumtukana. Amekuwa akimpenda sana mke wake, huku ametembea ndani ya mji akitabasamu mpaka watu wakiwaangalia wanasema kweli hao wawili walitokea kupendana, upendo wao umekuwa ni upendo wenye nguvu sana ndani ya hao wawili. Mvuvi amekuwa akifurahi sana. Ndio alipofika sehemu ambapo wanapoelekea ndani ya soko, ndio wakachukua matunda. Kisha mvuvi akatokea na kumwambia mke wake ambaye ni mpenzi wake, akamwambia mimi nahitaji siku moja unizalie. Mke wake amekuwa ni mwenye furaha na kumwambia mume wangu usijali, basi ni hapo umeshanioa mimi ni mali yako, jisikie huru kwa muda wote. Sasa walipofika kwa huyo rafiki yao, ndio mvuvi akatokea na kumwambia rafiki yake kwamba anataka mpeleke nyumbani mke wake ili aandae chakula cha usiku, maana yeye atarudia, kuna sehemu atakapoongozana wao ni wawili. Ndio rafiki yake akamwambia hakuna shida ndugu yangu, mimi niko hapa ndani ya biza changu ya cha Changu basi mkirudi mtanikutana hapa. Ndio mvuvi akaongozana na mke wake. Kipindi anapoongozana na mke wake na baskeli, basi baskeli yake imeigonga ambaye ni kijana mmoja alikuwa akitembeza moto, akakuja na kumgonga ndani ya baskeli yake. Baskeli yake imeharibika sana mpaka kumvuvi akihuzunika ndani ya moyo wake. Ndio mke wake akamwambia, basi usijali mume wangu, achana nayo basi, kinga ishaharibika, imwachie Mungu atakusaidia, utapata ingine. Maana mvuvi amekuwa na roho nzuri, lakini kwa sababu amegonga baskeli yake amekuwa akihuzunika sana. Kumbuke msikilizaji, ndio umekuwa usafiri wake, maana kwa akipenda sana hii baskeli siku zote kwa akienda kazini kuvua amekuwa anaelekea na baskeli yake. Sasa hapa mke wake anamwambia iache, na kwa sababu amegonga bani bodaboda amekuwa akihuzunika sana. Ndio walipofika wasehemu wanapoelekea nyumbani kwao, huku amekwenda akiongea wao wawili na kusema kwamba mimi najutia kingamu, kwa nini amegonga. Mke wake amekuwa akienda akimbembeleza mume wake na kumwambia kwamba usijali, kila kitu kinakuwa na mwanzo wake na mwisho wake. Kwa sababu mvuvi amekuwa mnyenyekevu, ndio ametulizana pale na kumwambia mke wake, asante sana mke wangu, wewe ndio unanipa faraja siku zote ndani ya maisha yangu. Walipofika ndani ya nyumba, basi mke wake akamwambia, mume wangu, mimi inabidi nikupe kitu ambacho ni special kwako. Kesho ukienda ndani ya uvuvi wako, basi nahisi utapata amani. Kipindi alipolala na mke wake amekuja kushangaa huku akiota ndani ya usiku, maana yeye kwa mvuvi akishalala ni lazima aote. Amekuja kulala akiota kwamba amekuja kuona roho ambazo za wanawake wasichana walifungiwa fasi wakimuita jina lake mara saba, afu walikuwa ni wengi, wanabaki wanamuita jina lake mvuvi mara saba. Ameshangaa ila kutaka kujua maana hii ndoto. Asubuhi alipofika sasa kumhadisia rafiki yake mkasa mzima wa ndoto aliyoiota, rafiki yake akamwambia, sasa mvuvi, unasemaje? Inabidi tuende kwa mtaalamu ili tumhadisie shida zetu na tuangalie kama anaweza akatupa utajiri. Ndio mvuvi akamwambia rafiki yake, hata mimi nimekuwa shida na hii ya kuongozana kwa mtaalamu ili anisaidie mambo yangu fulani fulani hivi, na mimi nina haki na kutaka na ushauku wa kutaka kwa utajiri. Rafiki yake amecheka sana. Mvuvi akamwambia, basi mimi naelekea nyumbani, nampelekea samaki mke wangu, kipindi nikimaliza mimi nitakutana katika chashara chako, nitakuja kupitua ili tuende tuongozane kwa huyo mtaalamu. Ndio rafiki yake akamwambia, sawa ndugu yangu, wewe fanya haraka basi uende kwa mke wako. Sasa mvuvi alipofika kwa mke wake, kisha akamkabidhi mke wake wale wa samaki, huku akimwamdishia na kumwambia mkasa mzima ambaye anataka kwenda kutafuta utajiri kwa mganga. Mke wake ameshangaa tena akamwambia, sawa mume wangu, hakuna shida mvuvi, wewe inabidi uende makini na Mungu akusaidie kwa safari unapoenda. Sasa walipokwenda rafiki yake alikutana na restaurant, wamekula kabisa chakula cha kuenea ili waongozane katika safari yao ya kwenda kwa mtaalamu. Wametumia chakula kingi sana ili wakule, maana watafanya siku ngapi wako wanatembea. Hiyo sehemu kwa kwenda ni mbali sana na mji wa hapo kwa kiishi. Sasa walibana safari yao. Rafiki yake na mvuvi akimuuliza kwamba we mvuvi, hivi ukipata hizo pesa utazifanyisha nini na uvuvi wako? Maana uko mtaalamu na kupeleka yako na mimi atakufanyia mambo yako yakanyoka. Akasema hakuna shida, ngoja tusubiri tuangalie. Sasa walipofika kwa huyo mtaalamu, huyo mtaalamu amwambia, karibu sana kijana, usiogope wala usiwe na mashaka. Hivi ndugu yako alibakia nje, basi wewe uko ndani hapa, nipe kwanza mkono wako niangalie. Alipomkabidhi mkono wake akamwambia, kijana, kila siku nakuona wewe ukiota ndoto. Ndio ule mvuvi akamwambia, ndio mzee, mimi naota ndoto sana. Akamwambia, basi hiyo ndoto zako unazoziota sio mbaya, ni ndoto zenye heri ndani yake. Basi wewe unakwenda kufanyikiwa. Kuna mabinti uliowaota, wao mabinti watakupa utajiri. Basi shika hichi kitu unachokabidhi, uende sehemu ambapo ni makaburini, tena uite jina la dada yako mara saba. Akasema sawa, umenisikia? Akamwambia sawa mtaalamu. Ndio akaondoka, akamfuata na rafiki yake, wakaongozana. Walifikia nafasi ya kinyumba kimoja hivi ambapo pamekuwa pakinyesha mvua nyingi sana. Ndio mvuvi akatokea na kumwambia rafiki yake kwamba basi rafiki yangu usijali, nikipata na wewe umepata. Walishikana mkono akisema hakuna shida, mimi nakuamini, ndio maana nimekuleta kwa mtaalamu na hisi atakusaidia. Asubuhi na mapema yule mvuvi amekuwa shamkia makaburini, akafanya agizo kama gisi mtaalamu alimhadisia. Ghafla akakuja kushangaa pesa zinakuwa nyingi ndani ya macho yake. Alishangaa huku mipango ikakuwa mingi, anakosa wapi atakapoanzia na wapi atakaposhikia. Ndio alimuita rafiki yake akamkabidhi pesa ndogo na zingine akamchukua mke wake, wakaenda kuuza bonge la nyumba. Yani hiyo siku wameuza nyumba. Utajiri wa mvuvi umekuja ghafla, maana kila mtu na bahati yake, sio kila mtu wowote anaweza kwenda kwa mganga ili afanyikiwe na wakafanyikiwa. Wengine wanapewa masharti mengi ili wafanyikiwe, lakini mvuvi yeye amefurahi huku na mke wake, pesa zake amekuwa akizirusharusha huku akifurahi na kienjoy, lakini watu imewashangaza mafanikio ya huyu mvuvi ghafla. Sasa siku moja mwezi umeisha, huku mke wake wamekuwa ndani wakilala, ndio akamwambia kwamba mume wake ana mimba na mjauzito wake. Mume wake amefurahi sana, akasema hapa mimi nakwenda sasa kuwa baba. Wamekuwa wakifurahi. Na mkumbuke kwamba msikilizaji, mvuvi kipindi amekuwa akilala amekuwa naota wakimuita mara saba, ndio akamwelezeaga mganga kumwambia kwamba mimi nilikuwa nikiota sana ndoto wananiita mara saba, mara nione mizimu inaniita mara saba. Ndio mganga akamwambia hiyo kwa ni mafanikio yako. Wewe msikilizaji unanisikiliza, basi sio na wewe ukalala ukaota ukaita ukasikia wanakuita mara saba ukaamini ndio mafanikio yako, maana wengine wao unaweza ukaota utani kafara ya siku saba.
Ila mvuvi
Mvuvi yeye hakutoa kafara yoyote kwa sababu mtaalam aliacha namwambia kwamba wewe ukifika makaburini ita jina dadako mara saba, basi utakuja kupata mafanikio. Ndio mtaalam Akamwambia hivyo mvuvi. Mvuvi alipofika makaburini alifanya kama agizo la mtaalamu alivyomuelekeza. Naam, karibuni sana wewe mfuatiliaji, umetufuatilia katika mkasa huu na yenye elimu ndani yake. Asanteni. Na mvuvi anaacha akiwaambia kwamba katika huyo ulimwengu wa kisasa usikati tamaa ungali unaishi, maana watu wengi wamekuwa wakikata tamaa wakiishi mafanikio yao hayapo tena, lakini ukimkabidhi Mungu shida zako atakuongoza. Asante.